Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa Pastor Joel. Nichukue nafasi hii kuzungumza na wewe tena maneno ya Mungu. Tunajifunza juu ya somo linaloitwa utoaji wa Agano Jipya. Kuna mambo mengi ambayo yatapatikana ufunguzi wake. Kwa mfano, mtu atoeje, atoe wapi, atoe FUNGU LA KUMI au asitoe. Tutaona Agano Jipya linafundisha nini. Kama kipindi kilichopita nilivyokuahidi ya kwamba Yesu alifundisha utoaji ule wa Agano Jipya. Kwa uchunguzi wangu mimi katika Injili zile nne nimefuatilia hata Agano Jipya lote, nikakuta kama kuna sehemu ambapo pamefundishwa vizuri sana utoaji wa Agano Jipya. Nikakuta katika kitabu cha Luka ile sura ya 15 na ya 16, ambapo nataka unifuatilie vizuri tujifunze, kwa sababu tulishasoma haya maandiko kwenye kipindi chetu kilichopita. Ninakuomba tu ya kwamba ukitaka kuyasoma tena Luka sura 15 na ya 16, tulisoma sura ya 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Unaweza ukarejea kwenye kipindi chetu kilichopita ukasoma ili ujiridhishe. Lakini mimi sasa hivi niruhusu nianze kwa kusema hivi: utoaji wa Agano Jipya una kanuni. Kanuni hii nimeamua kuiita jina, inaitwa exploitative investment. Utoaji wa Agano Jipya ni wa kufilisi mahali kwingine, unawekeza mahali kwingine. Haijalishi unatoa FUNGU LA KUMI, unatoa la 20, unatoa la 50, lazima ufilisi mahali pengine uwekeze kwingine. Kwa mfano, kama una shilingi milioni 2 unataka kumtolea Bwana shilingi 500,000 au 300,000, ukichukua 300,000 kuitoa, usianze kujifariji ya kwamba nimetoa 300,000, Bwana ataenda kunizidishia mara 100, ataenda kunibariki, ataenda kunifanyia hivi. Hapana, umefanya kazi za nyumbani kwenu. Za nyumbani kwenu, wewe ni mtoto wa Mungu. Ni kwamba ukitoa 300,000 unabaki na 1,700,000. Huo ndio ukweli. Ukifikiria na kutania, shikilia milioni 2 mkononi, toa uone balance utabakia shilingi ngapi. Utaona balance au salio litabakia shilingi ngapi. Itabaki ni hesabu za kujumlisha za kawaida. Utabakiza 1,700,000. Sasa unategemea ubarikiwe, uongezewe? No, huo sio utoaji wa Agano Jipya. Umeshabarikiwa tayari, ndio maana unazo hizo milioni 2, ndio maana umetoa. Sasa naomba unisikilize hapa, ili litakusaidia. Litakusaidia vizuri sana. Yesu alitoa ule mfano akijua ya kwamba watu watamuelewa, na wale watu walikuwa wasomi. Wasomi wa sheria wa Mafarisayo wakachukia na wakamdhihaki kwa sababu walijua amewagusa wao waliokuwa wanatoa elimu ya mafungu ya kumi, elimu ya utoaji wa hili na hili, elimu ya sheria na torati ya Musa. Akafika mahali akawaambia, torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Baada ya hapo ni ufalme wa Mungu unahubiriwa, na kila mtu anajiingiza mle ndani kwa nguvu. Kwa hiyo labda naomba unielewe sasa kwamba kwa nini Yesu alifika mahali akatoa mfano wa jinsi hiyo. Huu mfano ni wa ajabu sana, namshangaa sana Yesu. Hii hekima ilikuwa ni ajabu. Alisema hivi, kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa na manager wake, msimamizi wa mali zake. Huyu jamaa alisikika kwamba anafuja mali, akaamua kufukuzwa kazini. Kabla hajafukuzwa akawafuata wale watu waliokuwa wanadaiwa, akawaambia, bwana, unadaiwa shilingi ngapi au unadaiwa kiasi gani? Akasema labda nadaiwa milioni 80. Akamwambia punguza, andika 50, 30 zote akaziachia. Huyu mwingine akamuuliza, yeye na wewe unadaiwa shilingi ngapi? Labda nadaiwa tani, labda tuchukulie tani 100 za mahindi. Akamwambia badilisha, andiko unadaiwa tani 80, 20 zote akaziacha. Kwa hiyo watu wengi wakisoma andiko kama hilo wanaona Yesu alikuwa anafundisha watu kuwa wachakachuaji, kuwa wezi. Alikuwa anafundisha kanuni inayoitwa exploitative investment, kwamba wewe, mimi nilikuwa nasimamia huku, umenifukuza, kwa hiyo na kuexploit huku nahamishia kule nakokwenda. Hiyo ndio kanuni ya utoaji, kwamba You have to exploit where you are losing your interest and send whatever you have or your benefits into the investments whereby you have an interest with. Ni kanuni ambayo Yesu alikuwa anaizungumza. Ndio nimeiita exploitative investment. Unafilisi huku unahamishia huku. Na hiyo ndio kanuni ya utoaji wa Agano Jipya. Kwa nini nasema hivi? Tutaenda na hii somo kwa muda wa kutosha, na ninaamini kabisa kwamba utafika mahali utanielewa kwamba alisema hivi, Yesu akasema hivi, yule tajiri alimsifia, badala ya kumtuhumu tena yule jamaa, akamsifia, akamwambia, angalieni huyu jamaa, angalieni huyu manager, huyu wakili alivyotenda kwa busara. Akasema wana wa dunia hii wana hekima au wana busara katika ulimwengu wao na kizazi chao, lakini wana wa nuru ambao ndio sisi sasa tunakosa busara ya kujua tunachopaswa kufanya. Tunakaa tunashawishiana tu maneno ya juu juu kwamba nenda kamjaribu Bwana uone kama atakufungulia madirisha mbinguni, mambo ya Agano la Kale. Mtolee Bwana hivi ataenda kukubariki hivi. Mtolee Bwana, unaona mtu alikuwa alimjaribu Bwana akapanda mbegu, ameshapata gari sasa hivi. Yesu, kwa kanuni ya Yesu hii anaiita hiyo yote utakachobarikiwa, ulichokitoa, fungu lako la kumi, vitu vyote utakavyokuwa navyo, they will never get somewhere into the spiritual world. Vitabakia kuwa ni vya mwilini, havitakuwa vya rohoni hivi vitu. Kwa hiyo uchukue milioni ya pesa, mamilioni ya pesa uyatoe kanisani, yatabaki kuwa shilingi za Kitanzania. Yatazunguka, yatarudi benki kuu. Hayawezi kuwa kitu cha rohoni. Ndio maana utoaji wa Agano Jipya ni utoaji wa moyo. Naomba unisikilize. Kwa nini Yesu aliita, kwa nini namuelewa Yesu kwa kusema hivi, hii mali yote ilikuwa ni ya udhalimu? Kwa sababu, nisikilize, ni ya udhalimu kwa sababu anaita unrighteous mammon. New King James Version napenda alivyosema kwamba anasema kwamba Jesus said, make for yourself friends by unrighteous mammon. Kwa nini anaita ni mali ya udhalimu? Kwa sababu tuwe wa kweli, nchi ya Tanzania au nchi ya Marekani au nchi za Ulaya, ukifuatilia watu makanisa labda ya Marekani wanajisifia, wanasema kwamba tunamshukuru Mungu, nimefanya kazi kwa bidii nikabarikiwa nikawa na hivi. Sio kweli. Unakuta hiyo utajiri wote na pesa yote ambayo Marekani wanayo imesababishwa na madili mengi, yani biashara nyingi zilizofanyika zingine kwa namna ambayo ya kidhuruma dhuruma, kudhurumu nchi zinazoendelea na nchi za ulimwengu wa tatu, ujanja ujanja mwingi ambao ukajikuta na kanisa la Marekani likanufaika kutokana na ujanja wa watu waliofanya. Kwa hiyo ndio maana Yesu anaita hii ni mali ya udhalimu. It's unrighteous mammon. Kitu chochote unachoweza kukimiliki cha kuonekana ni mali ya udhalimu. Ndio maana akasema kuna muda wake kitaondolewa. Sasa kinaweza kisiondolewe kile kitu. Kinachoondolewa ni wewe, una muda wako, una lifespan, una muda wako wa kuishi juu ya uso wa nchi. Utafika mahali utaondoka, hivyo vitu vyote utaviacha. Ndio maana ukisoma ile sura sasa inayofuata ya 17 utakuta ndio anazungumzia habari za tajiri aliyekuwa anavaa mavazi ya dhambarau pamoja na Lazaro. Kwa hiyo hizi sura ndio zinazungumza hasa juu ya ku exploit the physical to invest in the spiritual. Umeona? Lazima ufanye exploitation of the physical to invest in the spiritual. Kwa hiyo mtoaji yoyote wa Agano Jipya lazima ajue kanuni hii ya kwamba ninafanya kazi kwa bidii katika ulimwengu wa kuonekana, napata pesa za kutosha. Hizi pesa naziwekeza katika ulimwengu wa kutokuonekana, kwenye mambo ya mhusuyo Mungu, kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Natoaje? Natoa kulingana na jinsi ambavyo mimi mwenyewe ninavyojua nafanya. Kwa hiyo Yesu akasema ya kwamba wana wa nuru hatuna hekima hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatupaamini kule tunakokwenda. Ndio maana tunajiwekeshea mambo huku ambapo kunakoharibika. Hili ndio fundisho la utoaji la Agano Jipya. Hii sijui toa, Mungu ataenda kubariki, utajenga. Walisema hutajenga, mbona sasa umejenga? Mwaka huu ni mwaka wako 2015, unaenda kujenga, unaenda kubarikiwa. These things, they're just plausible doctrines. Sio doctrines za Agano Jipya. Ni mafundisho ambayo yana hewa, ni kama andazi kubwa lakini katikati lina hewa.
Yanaonekana ni mafundisho mazito, yanawaonesha watumishi wa Mungu kwamba wana upako, lakini ndani yana hewa, hayana kitu cha ufalme wa Mungu, hayana kitu cha ulimwengu wa roho, hayana kitu cha Agano Jipya ambalo Yesu alifundisha. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza nini, unayenisikiliza, ninapokuacha, ninapomalizia, utoaji wa Agano Jipya, nitaendelea na wewe. Utoaji wa Agano Jipya ni wa kujifanyia rafiki kwa mali ya udhalimu. Nitakuja kulifafanua vizuri hilo, utanielewa. Ni it's exploitative investment. Una exploit the physical au the visible world, unawekeza katika the invisible world. Kwa sababu unafanyaje hivyo? Unaondoa, unafanya kazi kwa bidii, unapata pesa zako, lakini unazifanya ukakutane nazo, uzitumikie katika kusudi la Mungu ambalo litakuwepo la milele katika Kristo Yesu. Huo ndio utoaji wa Agano Jipya. Lakini hii kwamba natoa ili nibarikiwe, mjaribu Mungu ataenda kufanya hivi, naamua kumtolea Mungu ili ataenda kunibariki mwaka huu, nitaenda kupata hivi, nitaenda kupata hivi. Hivyo ni kucheza kamari na Mungu. Na huo sio utoaji wa Agano Jipya. Uwe unatoa FUNGU LA KUMI, uwe unatoa chochote. Kama unatoa tu kwa kulazimishwa kama Torati ya Musa, huna mwelekeo, hujui kwamba huyu mtu anachukua hizi pesa anaenda kuzifanyia nini. Huyu wakili alikuwa ni very smart. Akasema kule ninakoenda kuishi ni kule, nilikuwaga siishi kule, nahamishwa huku, sitarudi tena, naenda kule. Kwa hiyo napeleka vitu vyangu au haki yangu naihamishia kule ninakoenda kuishi. Niishie hapo kwa leo, nitakutana na wewe katika kipindi kijacho, nitakuelewesha vizuri haya mambo, utoaji wa Agano Jipya unaendaje. Niseme ya kwamba Mungu akubariki. Nimebarikiwa sana na mawazo yenu na comments zenu, wale wote ambao mnaochangia mjadala huu, lakini niseme ya kwamba huu sasa naozungumza ndio utoaji wa Agano Jipya. Mungu akubariki hadi wakati mwingine, asante.